Kutoka asili yake hadi kuwa nguvu ya kimataifa. Soka la kisasa lilianza kuwekwa sheria rasmi huko nchini Uingereza katikati ya karne ya 19 mnamo mwaka 1904, ambapo shirikisho la kimataifa la soka kwa maana ya FIFA lilianzishwa na mashirikisho takribani 7 ya awali, na hadi sasa FIFA ina wanachama takribani 211, ambayo ni idadi kubwa kuliko hata Umoja wa Mataifa. Dunia ina zaidi ya wachezaji milioni 240 ambao wamesajiliwa rasmi, huku mashabiki wa soka wakikadiriwa kufikia bilioni 3.5, karibu nusu ya idadi ya watu wote duniani. Kombe la dunia la kwanza lilifanyika mnamo mwaka 1930 ambalo lilihusisha takribani mataifa 13 tu, na kombe la dunia 2022 lilihusisha takribani mataifa 32 ambalo liliandaliwa kupanuliwa hadi timu 48 kuanzia mwaka unaofuata 2026. Kombe la dunia 2022 lilivunja rekodi kwa kuwa na zaidi ya watu bilioni 5 waliofuatilia duniani. Fainali ya mwaka 2022 kati ya Argentina na Ufaransa ilivutia watazamaji bilioni 1.42 duniani kote. Toleo la mwaka 2019 lilivunja rekodi kwa kufikiwa na watazamaji bilioni 1.12 huku fainali ikitazamwa na watu milioni 32. Na kwa wakati huo mapato ya FIFA mwaka 2014 yalikuwa dola bilioni 4.8 na yakaongezeka hadi bilioni 6.1 mwaka 2018. Vilabu vikubwa vya Ulaya kwa maana ya Premier League, La Liga, Bundesliga na kadhalika vilizalisha zaidi ya euro bilioni 9.3 msimu wa 2018-19. Uhamisho wa wachezaji umefikiwa viwango vya juu. Kwa mfano, Kylian Mbappe alihusishwa na ada ya zaidi ya dola milioni 200. Na soka kwa hivi sasa limekuwa na mabadiliko ya teknolojia, ambapo soka kwa sasa linatumia VAR kwa maana ya Video Assistant Referee au AI, Artificial Intelligence, na Data Analytics kwa uchambuzi wa wachezaji. Mnamo mwaka 2022 soka lilipata engagement milioni 811 kwenye mitandao ya kijamii, video views bilioni 3.6 na total digital interactions bilioni 5. Nchi wanachama wa FIFA 211, wachezaji waliosajiliwa milioni 240, mashabiki duniani bilioni 3.5, waliotazama kombe la dunia 2022 bilioni 5. Fainali ya kombe la dunia 2022, fainali iliyoweka rekodi ya bilioni 1.42 waliotazama. FIFA mapato 2018 dola bilioni 6.1, mapato ya vilabu 2018-19 euro bilioni 9.3. Kwa upande wa wanawake 2019 bilioni 1.12, watazamaji milioni 82 fainali. Kuongezwa kwa timu katika kombe la dunia kunapanua fursa kwa mataifa ya Afrika, Asia na Amerika Kaskazini. Soka la wanawake linazidi kuimarika na wadhamini wengi wanazidi kuwekeza. Digitali na teknolojia zinakuwa misingi wa mfano wa baadaye, kutoka kwa takwimu za wachezaji hadi ushirikiano wa moja kwa moja na mashabiki duniani. Soka ni zaidi ya mchezo, ni maisha, ni ndoto, ni harakati ya ulimwengu mzima. Kutoka mitaa ya Rio, mitaro ya Dakar hadi viwanja vya Mwanza, mchezo huu unatoa nafasi ya mafanikio, huunganisha jamii na kuandika historia mpya kila siku. Makala hii imeandaliwa na mimi Vika Saba. Hadi wakati mwingine, na hii ni makala ya soka duniani. Tukutane hapa kwa makala ya soka Afrika na Tanzania kwa ujumla.